Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, tayari tumeshawasili hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, na leo ni siku ya Media Day. Pembeni yangu hapa niko na Pascal Msindo, mchezaji ambaye anazidi kung'ara katika timu ya taifa lakini pia ndani ya Azam Football Club. Pascal Msindo, taarifa?
Tegemea kutoka kwako.
Uko poa?
Uko poa sijui wewe.
Wewe, nimefurahi sana kukuona. Kazi kubwa umeifanya kule katika kikosi cha Tanzania Taifa Stars.
Mimi pia.
Hongera.
Shukrani sana.
Unajisikiaje mara baada ya kufanikiwa kuwa moja ya sehemu ambayo imefanikiwa kuipeleka timu ya taifa katika michuano hii ya AFCON 2027?
Kwanza najisikia vizuri kutokana na ni jambo kubwa, ni kama historia imeandikwa. Kwa hiyo katika moja ya CV yangu, katika historia yangu ya mpira ni jambo kubwa, na mimi nilikuwepo wakati timu ya taifa Tanzania na qualify kufuzu AFCON 2025.
Ulikuwa na hiyo ndoto pengine ya kucheza timu ya taifa?
Ya, ukiwa kama mchezaji lazima uwe na ndoto ya kuitumikia nchi yako. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na ndoto kama hiyo.
Nini ulikiona wakati sasa ndoto hiyo inakuja mpaka ukasema natamani siku moja na mimi niwe moja kati ya wachezaji ambao wataipeleka AFCON timu yangu ya Taifa Stars?
Cha kwanza jitihada, niliamini jitihada zangu na kujituma ni kitu kimojawapo ambacho kinaweza kunipeleka mimi katika timu ya taifa na kuachieve kitu fulani. Na Mungu amesaidia, kweli imeweza kutokea.
Nakumbuka mwaka 2019 ulikuwa under 17 timu ya taifa sahihi?
Ndio.
Unawasiliana na wale vijana wenzako?
Wote, karibia wote. Unajua kuna wengine tunapotezana nao mawasiliano, lakini karibia wengi tunaongea hivyo, tunabadilishana mawazo, tunasaidiana.
Lakini katika wale hakuna hata mmoja ambaye sasa hivi tunamuona kwenye kikosi cha Taifa Stars.
Alikuwepo mmoja asema alipata majeruhi, tulikuwepo katika mechi ya kufuzu World Cup wapi Zambia kule, Morris Abraham. Alipata injury, kwa hiyo alikuwa anatimiza nini, alikuwa anatibu lile jeraha lake.
Sawa. Pascal Msindo, ni mchezaji gani ambaye unavutiwa sana unapomwona anacheza katika nafasi yako?
Mohamed Hussein, kuna David Bryson, nawafuatilia sana hao.
Kuna tofauti gani kubwa zaidi kati yako na Shomari Kapombe?
Shomari kwanza ni kakaangu, ni mtu ambaye tunatoka naye mkoa mmoja. Na kuhusu Shomari ni mtu ambaye nahisi amenizidi, so nahisi ni mtu ambaye amenizidi vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi kama kijana ambaye sasa nakuja, na vingi vya kujifunza kupitia yeye.
Ukimtoa Shomari Kapombe, ni fullback gani ambaye pengine huwa anakusumbua sana?
Wapo wengi, kuna Yao, kuna wengine siwezi kuwajua kwa majina, lakini wapo.
Timu wanazotoka?
Timu wanazotoka. Kuna mmoja tulicheza naye lini mechi na Ken Gold na hisi hapa. Beki namba 2 ana kasi. Huyo.
Kwa timu mbili tu? Ken Gold na Yanga.
Unazungumza kusumbua kivipi? Kwa sababu
Si kunakuwa kuna ushindani mkubwa, yani game inakuwa tafu.
game inakuwa tough. Ni Shomari Yao nahisi sana sana tukutanaga game inakuwa ni ngumu sana.
Ni mchezaji gani ambaye yuko nje ya Azam lakini unatamani awepo ndani ya kikosi chenu cha Azam? Natamani kucheza naye akiwa ndani ya uzi wa Azam.
Mchezaji yoyote mzuri natamani aje Azam tuweze kushirikiana.
Yupi sasa? Wachezaji wako wengi wazuri, yupi?
Yupi? Kwa haraka haraka siwezi kujua.
Basi taja hata timu anayotokea huyo mchezaji mzuri.
Bryson David yule, Shomari.
Bryson.
Shomari unamjua?
Shomari namjua.
Fullback wa KMC yule.
Wa KMC umenichanganya.
Mimi nataja position yangu.
Sawa. Ushawahi kuwa na ndoto kucheza hizi timu kubwa za Simba na Yanga?
Kwa na ndoto
Yani ushawahi kuwa siku moja unasema natamani ningekuwa nacheza Simba au Yanga, au natamani siku moja nicheze katika hivi vilabu vikubwa?
hiyo inakuwa sio kutamani, hiyo ni inatokea. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu nipo Azam, lakini ikitokea sasa, ikitokea kuna timu moja wapo labda nitasajiliwa, ikitokea.
Ikitokea. Wakati uko mdogo naamini kuna timu ambayo ulikuwa unatamani kuichezea ukiwa mkubwa. Ni timu gani ambayo umewahi kuitamani?
Wakati nipo mdogo mimi nilikuwa sitamani kucheza mpira. Wakati nipo mdogo nilikuwa natamani sana kwa nahisi rubani.
Kama sikosei rubani.
Ulikuwa unatamani kuwa rubani. Hiyo ndio ndoto yako wakati uko mdogo.
Nilikuwa sijui kama nitakuwa kuja kuwa mchezaji mpira.
Sawa, umewahi kutamani kucheza nje?
Vibaya mno, ni ndoto yangu kubwa.
Timu ipi? Timu ipi?
Nje. Kwa timu siwezi kujua timu ipi, lakini ndoto yangu kubwa ni kutamani kwenda kucheza mpira nje ya nchi. Kwa hiyo timu ikitokea timu yoyote ile nje ya nchi naenda nacheza.
Sawa. Sawa. Pascal Msindo, ni kitu gani ambacho huwa unapenda sana kukifanya unavyokuwa nje na michezo hii? I mean, nazungumzia ligi inaposimama.
Mara nyingi huwa napenda sana kuangalia movie nyumbani, ukinikosa hapo ni kwenda sana sana beach.
Beach. Unaweza kuswimming?
Vibaya mno. Mvuvi. Mvuvi mmoja mzuri sana.
Unasemaga kwamba ni kwa nini, I mean, unaposikia hii kauli mtu anasema Azamu ina kila kitu lakini inakuwa haifanyi vizuri ama haifikii malengo yake.
Yaani
Unaposikia kauli mtu anasema Azamu ina kila kitu, uwekezaji mkubwa, wana kiwanja kizuri, wachezaji wazuri, lakini inashindwa kufikia yale malengo yake kama Simba na Yanga zinavyofanya. Hiyo kauli huwa inakuumiza kwa kiasi gani?
Inaniumiza kwa kiasi kikubwa kwa sababu unajua kila mtu anapoweka mipango fulani huwa anatamani sana kuifikia ile mipango aliyoweka. Na unapoweka mipango yako afu inafeli, lazima kama binadamu ujisikie vibaya. Kwa hiyo huwa najisikia vibaya sana hasa kile kitu ambacho tuna plani hatukuweza kukikamilisha kwa usahihi.
Sawa sawa. Shukrani. Una swali?
Asante.
Pata nafasi ya kuniuliza swali, utaniuliza? Hebu niulize.
Biashara yako inaendelea?
Biashara ya kuku iko vizuri.
Fresh kabisa. Umeolewa?
Sina hata mpenzi.
Ngoja nikutafutie.
Shukrani. Huyo ni Pascal Msindo, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza, lakini pia alikuwa na ndoto ya kuja kucheza katika timu ya taifa na alikuwa na matumaini kwamba siku moja awe sehemu ya kikosi ambaye ataipeleka Taifa Stars kwenye michuano ya AFCON na ndoto yake imetimia. Jina langu ni Betha Mswaga, bado tuko hapa ndani ya Azam Complex Chamazi.